Wale ambao wamefikwa na msiba huu. Kwingineko, wanachama wa kamati ya bunge kuhusu utekelezaji wamekanusha vikali madai ya kampuni ya kutengeneza vileo ya London Distillers kwamba walipokea hongo ya nyumba ili kushinikiza kampuni hiyo ifungwe. Wabunge hao wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Moitalel Ole Kenta sasa wanaitaka kampuni hiyo ya kileo kutoa ushahidi wa kutosha kwamba kampuni ya Edaman waliingilia uchunguzi kuhusu uchafuzi wa mto Athi, anavyoarifu Elvis Kosgei.
Mnamo mwezi wa Aprili mwaka 2018, habari za kampuni ya kutengeneza vileo ya London Distillers Kenya Limited zilisambaa kama moto nyikani kwa madai ya uchafuzi wa mto Athi kutokana na madini ya sumu kutoka kwa kiwanda hicho. Kamati ya bunge kuhusu mazingira na maliasili baadaye ilipiga msasa madai kwenye ripoti ya Edaman Property Limited ambayo imejenga nyumba za Great Wall Gardens Apartments karibu na kampuni hiyo. Baadaye kamati hiyo ilipendekeza kwamba LDK itafute njia mbadala ya kuzuia uchafuzi wa mazingira au wafunge kampuni hiyo kwa dharura. Mapendekezo hayo yalifikishwa kwenye kamati ya bunge kuhusu utekelezaji ili kuhakikisha hayo yametekelezwa.
There is no concrete evidence that they have set up the state of art technology that they were required to do.
Ila sasa kidagaa kimeonekana kuiozea kamati hiyo ya utekelezaji baada ya madai kwa London Distillers Kenya Limited kupitia mwenyekiti wake Mohan Galot kwamba baadhi ya wabunge walihongwa na Edaman Property Limited ili kuhakikisha kampuni hiyo inafungwa.
This is not our report. This is a committee. This was the report of the Committee on Environment and Natural Resources. They made a resolution which was adopted by Parliament in favor of Elderman. We are just implementing that resolution. Then why will Elderman give the members of this house who never made the resolutions houses for what?
Kamati hiyo ya utekelezaji sasa inataka LDK kutoa ithibati ya madai yao.
Bring the names of the members of this committee who have houses. Indicate if it's a company, because he's saying they are companies. Indicate then the house number, indicate the company that somebody is using or the proxies.
Tarehe 4 mwezi Machi, mwakilishi kutoka London Distillers na shirika la NEMA walifika mbele ya kamati hiyo. Kupitia waraka wa tarehe 22 mwezi uliopita, mwenyekiti wao Mohan Galot alimwandikia spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kwa madai kwamba kamati hiyo ilitoa maamuzi yaliyolenga kuhujumu LDK.
Before we even received their report, how could you have decided to favor Elderman when we had not even received the NEMA report? We received it yesterday.
Madai haya ya muhini na muhiniwa ni mojawapo ya mizozo inaonekana kutokota baina ya majirani London Distillers na Edaman Property Limited ambao wameonekana kushindwa kuishi pamoja pasipo mtafaruku wa kimazingira. Elvis Kosgei, KTN News.
Gazeti lako kongwe.